Cha Mungu ni cha kudumu milele na milele. Kilio chaweza kuwa ni usiku, ulale kama unalia, unaomboleza, una machungu. Amen. Lakini but joy comes the night, lakini kicheko kinaweza kuja asubuhi. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inapozungumza kuhusu usiku, sio usiku tu ule ambaye tunajua saa hii ikifika saa 11 ama saa 1 kisha imeanza kuingia, tunajiandaa kula saba na tunaenda tunalala. Hapana, kuna matatizo yanakumba mwanadamu mpaka unajipata uko katika usiku fulani, unaona hii ni giza fulani. Amen. Unashindwa utatokelezea wapi katika ile giza, katika ule usiku. Inaweza kuwa yale mambo yanakusonga katika maisha yako, yanakuwa machungu ndani ya moyo wako, yanakudunga kama miba. Haleluya! Lakini furaha ni kwamba usiku unakuja. Amen. Hakuna usiku hauna mwisho. Usiku ni wa masaa 12. Ambia mwenzako usiku ni wa masaa 12. Hakuna usiku wa kudumu. Nataka kutabiria mtu hapa, nataka kupatia mtu himizo. I want to encourage somebody here ya kwamba usiku ni wa masaa machache. Jina la Bwana lipewe sifa. It doesn't matter what pain you are going through during this night. Haijalishi ni uchungu gani unapitia masaa haya ya usiku huu. Haijalishi ni saa 9, saa 10 inafika, hata kama bado ni saa 2 usiku, saa 12 inafika. Pia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Walipomsulubisha Yesu, saa 9 ikapita. Ilipofika saa 9, tetemeko likatokea. Sema tetemeko likatokea. Amen. Kukatetemeka. Saa 9 yako inafika, tetemeko litatokea. Waliokusulubisha, waliokurushia ile mishale, watasema kweli huyu ni mwokovu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. It was a long time, ilikuwa muda mrefu sana watu wakidhihaki Yesu, wakamfanyia haya, wakambebesha misalaba, wakamchapa viboko, wakamsulubisha, wakamtemea mate. Haijalishi ni muda kiasi gani umetemewa mate, haijalishi muda kiasi gani umedhihakiwa, saa 9 inafika. Pia Yesu makofi. Na bado.